Mtazamaji wetu, tungalipo kwenye taarifa inayofungamana na taarifa hiyo ya mauaji huko Baragoi, ni kwamba maafisa wa polisi wa kupambana na ugaidi kumradhi, ikiwa tungalipo na taarifa hiyo ambayo inafungamana na taarifa ya Baragoi, ni kwamba maiti za baadhi ya maafisa wa usalama waliofariki katika eneo la Samburu hazijulikani ziliko. Baadhi ya familia zimepiga kambi katika hifadhi ya maiti ya Chiromo kwa muda wa siku mbili sasa, na kuweza kufikia sasa hawajafanikiwa kuona au kutambua maiti za jamaa zao. Inahofiwa kwamba huenda baadhi ya maiti za maafisa hao ziliweza kuliwa na wanyama wa porini. Na kama mwanahabari wetu Purity Mwambia anavyotueleza ni kwamba wazazi kwa sasa wamesalia kuvumilia uvundo katika hifadhi ya maiti ya Chiromo, wazazi ambao walikuwa wakisubiri kuonja utamu wa pesa za watoto wao.
Ni uchungu kwa mama mzazi, alikuwa ameona maiti ya mtoto wake. Mama aliyelea mwana kwa muda wa miaka 22 alikuwa akisubiri kuonja utamu wa tunda lake, lakini mazao yamekuwa ni maafa. Ni mamake Boaz Owenga. Hapa ni katika hifadhi ya maiti ya Chiromo, kijana ambaye alifuzu miezi mitatu iliyopita katika chuo cha mafunzo cha polisi cha Embakasi, na akiwa bado kurutu akapewa kazi yake ya kwanza kuelekea eneo la Samburu. Na kutokana na uchungu huu hatukuweza kusema na mamake mzazi. Ndio hali katika hifadhi hii ya maiti ya Chiromo, familia baada ya nyingine ikifika hapa kutafuta maiti za watoto wao, familia zinazokaribishwa na uvundo wa maiti, maiti zilizosalia msituni saa zaidi ya 48 baada ya mauaji. Ni maafisa wa usalama waliofariki wakisaka mifugo. Wote walikuwa ni vijana wakati ya umri wa miaka 22 na 26. Kuna hii familia iliyosalia tu kushikilia picha. Ni familia ya Duncan Omolo, alikuwa na umri wa miaka 25. Katika picha hii ambayo ndio tu taswira yake, waliosalia naye, msichana waliopigwa naye tunaarifiwa ni mchumba wake. Ni familia ambayo imekuwa ikipiga kambi hapa tokea jana na hadi sasa maiti yake haijawasili eneo hili. Kwa muda wa siku mbili wamehimili uvundo wa maiti wakisaka maiti Omolo.
Kuanzia jana tulishinda hapa mpaka saa 2 usiku, hatujamuona bado. Saa hii tumekuja hapa asubuhi kumwangalia kama tunaweza muona tu. Haja yetu kubwa ni kuhakikisha ako hapa, ndio sasa tuwe na mpango kama familia.
Hapa tunazungumza naye ni mjombaki. Mbali na kamera zetu, anatuarifu kuwa wamejuzwa baadhi ya miili ililiwa na fisi baada ya kusalia eneo la mauaji kwa zaidi ya siku moja, na wanahofia huenda hawatapata maiti ya Omolo. Omolo hakuwa hata ameonja utamu wa mshahara wake baada ya kufuzu. Kwa kawaida maafisa wa usalama wanapata malipo baada ya miezi mitatu. Ni miezi iliyotarajiwa kuisha mwisho wa mwezi huu wa Novemba.
Ilikuwa shida sana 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 mtu kama yeye ambaye hakuwa amezoea huko mahali kwenye ametoka, amekaa sana bila kuona mambo kama hizo. Sasa alikuwa anaona maisha kama pengine ni ngumu huko.
Maiti 24 ziliposafirishwa eneo hili jana, 16 zilikuwa tayari zimetambuliwa na 8 zilikuwa hazijulikani, na leo 4 zimetambuliwa na 4 bado hazijulikani. Maiti ya Omolo bado haijaonekana. Swali ibuka, huenda kuna maiti zingine kadhaa zilizosalia katika eneo hili la Suguta. Na swali lingine, mbona maafisa ambao walikuwa bado ni makurutu, vijana ambao hata huenda hawakuwa wamepata fursa ya kutumia bunduki zao, mbona walitumwa eneo hili? Eneo la Suguta ni lenye historia aina yake. Mwaka wa 96 ndege ilikuwa ikimsafirisha mkuu wa wilaya ilidunguliwa na waliokuwa ndani kufariki. Je, serikali imesahau hayo? Purity Mwambia, KTN Leo.